Yaani leo jini katoka lakini mganga hatari. Ubaya ubwela, sisi bubu imara. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Sasa wewe unachofanya ni nini pale? Wameruka tarehe 8. Wakaipromote tarehe 15. Tarehe 25 wamejifanya kusizi. Sasa imewasaidia nini? Si bora tu tarehe 8 wangekuja wangepigwa 8, biashara imeisha, sasa wote wangekuwa wameshasahau. Wameruka ruka leo wameingia kwenye mtego wa mamba. Tu ndio mcha kwanza. Hajakaa vizuri hajakarudisha ndio mcha pili. Mara pia wamebaki nini? Wamenuna. Ndugu yangu mpira pasi sio butubutu. Yanga tulicheza kwa tahadhari. Wale jamani wajanja wajanja. Na mimi na binafsi sikufichi, Kibu ni mchezaji. Na yule mtu ndio mchezaji nilikuwa namuogopa kuliko hata Kibisawala na mimi Mpanzu. Alivyoingia Kibu mwenyewe alikuwa unaona msababishe. Mabadiliko yalikuwepo. Lakini Yanga alicheza kwa staili nzuri sana kwamba walitulia, waliweza kujua kwamba kuwasoma wapinzani wetu, wakajua hao uzoefu kwa wapi. Wale watoto wadogo hawalali na hela ndugu yangu, usidanganye mtu. Watoto wadogo wao hawalali na hela. La, wale pelekwa pelekwa na pelekwa pelekwa katika Kenya wakateka chwa cha kwanza, hujakaa vizuri cha pili. Hao hapo wamenuna sasa hivi.
Lakini wanasema kwamba inaonekana kwamba nyinyi mmetengeneza mazingira muweze kushinda.
Kama mazingira wangetengenezewa wao tarehe 8 ile ndio walikuwa wao wanatengenezewa mazingira. Kilichoahirishwa ile mechi kiliahirishwa. Mimi hata leo nikikuuliza, kitu gani kilichofanya mpaka mechi imeahirishwa? Wewe unaweza kuniambia ni nini? Hapana. Kwa hiyo wao ndio walianza. Unaambia ubaya ubwela, wao wametokea ubaya ubaya ubwela, maana yake Kizaramo, mimi ni Mzaramo. Ubaya ubwela ina maana ubaya umewarudia. Umeona?
Kimbia tarehe 8 unakutana nacho leo.
Yaani ndio hicho walichokikuta. Umeona? Wewe unakimbia moto, unakimbia maji na ndio ukanyaga moto. Yaani nina imani leo. Yaani kwanza muda hajakuwa sawa. Yaani wewe zilikuwa tano zile zinarudi zile ndugu yangu. Walikuwa timu imekatika kabisa, imekatika kule mbele. Paka.
Dube angekuwa sawa.
Yaani leo wale walikuwa wanakula hata saba wale. Hamna timu mle. Wewe huwezi kwenda kuchukua wachezaji wa mafungo afu utake ligi ya Tanzania. Wale wachezaji walisema wao wachezaji wetu si na nini? Wale wale waliowatumia si tunachukua sisi. Kwa hiyo maana Simba yani kwanza programu zao hazieleweki. Kwa sababu kina Chama waliwaacha tumewachukua, wale kuna Mwenda tumewachukua. Lakini wao leo ndio wamekuja kuonyesha kwamba ndio tuacha, sio kwamba sisi hatuna kiwango, bali timu yenu management yetu ya Simba ni mbovu, ndio kilichoonekana leo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans.
Na mimi nasema neno langu la mwisho kwa mashabiki, kwa kweli mpira mzuri tumecheza, ila pengo la Azizi nimeliona. Pengo la Azizi nimeliona. Niliumia sana kipindi cha kwanza. Na laiti kama tusingewafunga hawa, mimi nisingelala kwa kweli, sio siri. Kwa sababu pengo la Azizi limeonekana kabisa. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mimi nashukuru sana management yetu ya uongozi, walichokifanya kwa kweli kinatutosha. Tunashukuru Mungu. Yaani hata ingekuwaje, hata kama ingekuwa leo ndio mechi ya mwisho, lakini tumekosa kombe, ili mradi tulifunge ile. Mdomo tumekata, ndio mcha kwanza, pia vizuri ndio mcha pili. Asante.